Wa idha wajadathu innina, na akimkuta kuwa ni mwenye tatizo la nguvu za kiume, ujila ila sanatin, atapewa muda mpaka mwaka mmoja au kiasi cha mwaka mmoja. Na haya ni matatizo yamekuwa yameenea sana, na kuna sababu nyingi. Miongoni mwa hayo ni vyakula, miongoni mwa hayo ni mifumo ya maisha, miongoni mwa hayo ni uraibu. Kuna baadhi ya mambo ya kiuraibu vijana wanayafanya yanawakosesha hali hii. Na watu wanasema miongoni mwa vitu vinavyopelekea hivyo ni mtu kufanya alistimnau, kujitoa manii mwenyewe kwa mkono wake. Kuna lugha nyingi tu, lakini hiyo ndio lugha nyepesi kidogo. Lakini pia watu kuwa na uraibu wa kula nini? Kadhalika kuangalia picha za uchi na ngono, katika vitu vyenye kuathiri kisaikolojia, kuathiri watu katika jambo hili. Kadhalika ulaji wa mirungi ni katika vitu vyenye kuathiri sana. Si jambo la siku mbili tatu, lakini likikukaa likiendelea, ujue hilo ni tatizo. Sasa ni mambo ambayo vijana wanaingia sana. Kadhalika unywaji wa pombe, kadhalika kutokufanya mazoezi na mfano wa mambo kama hayo, ni vitu ambavyo vinawaathiri vijana wengi. Na ndio maana leo wewe ukitaja chakula hiki bwana kizuri, mtu wala kupatilizi, kumwambia hiki ni katika vile dunia nzima itamiminika hapo. Kwa hii mujarrab, basi kama ulikuwa uza 100 basi uza 5,000 utapata wateja tu, kwa sababu tatizo ni kubwa kuliko watu wanavyofikiria. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo watu wanalazimika kutumia madawa makali na vitu mbalimbali vya ambayo ni munashitat na muqawiyat kwa sababu ya tatizo hilo. Kwa hiyo mwanamke akipatwa na hali kama hiyo, basi atapewa muda mwanamme mwaka.